Hapa ni katika kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo wananchi hawa kama unavyoona wameandamana kwa kile walichokiita ubovu wa barabara ambazo mara nyingi zimekuwa zikisababisha maafa makubwa, ikiwemo watu kufariki dunia na wengine kujeruhiwa kutokana na barabara hii kuwa mbovu kwa kipindi cha muda mrefu. Tunao baadhi ya watu ambao tutazungumza nao ambao pia walishawahi kupata athari, waweze kutuambia ilikuwaje pamoja na mambo mengine.
Tunataabika huku, tunapanda bodaboda, mimi nadondoshwa kila siku, hata juzi nimebogwa pale mpaka chini, nimekwenda mpaka hospitali. Sisi ni wamachinga, tunahitaji vibanda vya kuleta huku nani huku bidhaa zetu zinapandishwa, lakini bodaboda hawezi. Kama kipindi cha mvua wasomba la mguu umebaki roba kichwani, bwana bwana. Huyu mbunge ana kazi gani huku katika hii ndani yetu hii tarafa yetu hapa? Kwa nini asiye kuona kwamba kero za wananchi? Kwa kura tumemchagua sisi na kupigana usiku na mchana, moja wapo akiwa mimi. Hata kuja kutuangalia huku sisi hakuna. Jamani, anamwachia Marambo. Marambo ataweza hii shughuli yote.
Anaongelea kwenye msiba nini labda?
Misiba, kila misiba inayofanyika anakuja mkurugenzi kutudanganya sisi. Council, mwenyekiti wa council ya halmashauri kwamba jamani tarehe fulani barabara itakuwa vizuri. Inapita. Yeye kazi yake ni kila misiba kututangazia uongo. Kwa nini atutangazie uongo kwenye misiba? Tunataka tujue majipu yatumbulie pale halmashauri pale. Kuna majipu ya kudumbuliwa pale. Kuna majipu pale makubwa pale halmashauri. Kila siku anabadilishwa pale halmashauri. Kwa nini? Kwa nini ukienda mwezi huu unabona huyu ni mwingine kabadilishwa. Mwezi huu mwingine kabadilishwa. Kwa sababu ya nini? Tunataka tujue kuna nini kiko pale halmashauri. Sasa nitafikia wananchi tuandamane wote mpaka halmashauri tukajue kuna nini pale, uovu gani unafanyika. Nani mimi kwa jina naitwa mama mzazi aka mama nani hapa, mama samaki na miogo na vichwa, kila kitu hapo unapata.
Mimi naitwa Gadiel Lesroye Laiza, ni mkazi wa Olgilai, kata ya Kiutu. Malalamiko yetu ni yale yale ya kuhusu barabara, lakini kwa ufupi nizungumze kwa siku za karibuni tumeahidiwa kwamba barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha lami, ukiachilia mbali ahadi za miaka ya nyuma, lakini tuliahidiwa na wabunge, mwenyekiti wa council na madiwani kwamba imetengwa kiasi cha pesa kutoka hazina. Mama ametoa pesa kwa ajili ya kutengeneza hii barabara, lakini kinachotushangaza tumeambiwa toka Novemba mwaka jana barabara itakuwa tayari. Mpaka leo lugha zinazosikika sasa kwamba kuna mara lami haipo, itawekwa sijui zege, mara sijui zege hamna, sijui pesa haitoshi. Sasa tuna wasiwasi kwamba kunaweza kuwa kuna yale yale yalitokea huko nyuma akatutokea tena. Hii barabara ni muhimu sana. Wakati mwingine unaona watoto wanapelekwa shule na hizi bodaboda zinaanguka, watoto wanaangukia kwenye mitaro, wanaumia, hasa kipindi kama cha mvua. Magari madogo yanaumia, hizi bodaboda ukuta zinaharibika sana. Ni mwendo kama haifiki hata kilomita 2 kutoka barabara kuu ya Arusha Moshi kuja hapa, lakini imekuwa ni kama shamba la bibi. Wanakuja wanatengeneza kidogo, ile eneo la mitaro inaachwa, inakwenda tena inapelekwa kama kisiasa au kuna na sita kusema labda kuna namna ya kufaidi kwa baadhi ya viongozi. Kwa tunaomba uongozi wa juu kwanza PM, Rais na nini, embu waje hapa. Hizo picha rangi unazosema mama anazo, embu aje azionyeshe hapa Arumeru. Mimi sina imani sana na mambo yanayofanyika hapa kwenye halmashauri yetu kwa sababu ya hii barabara. Imekuwa kama ni mchezo au unatumika kufanyia mambo ya kisiasa.
Naitwa Martin, ni mkazi wa Kiutu, kijiji cha Sekei, ni dereva toyo. Malalamiko yangu ni mengi sana, lakini nitasema kwa ufupi kuhusiana na hii barabara. Tuliahidiwa mengi, kuanzia tunakuwa mpaka sasa hivi tumeahidiwa hii barabara itatengenezwa, lakini hatujai kuona mabadiliko yoyote katika hii barabara. Na matatizo mengi tunayopata ni watu kuumia, madereva toyo kuvunjika, watoto wa shule na mambo ni mengi, lakini all in all tunachoomba ni kutengenezwa kwa hii barabara.
Naitwa Lazaro Saitoti Kivuyo, ni mkazi wa kata ya Kiutu, kijiji cha Olgilai. Barabara hii tumekuwa tukiahidiwa mara nyingi na wanasiasa kwamba itatengenezwa, lakini matokeo yake mpaka leo ahadi hazitimii. Na matokeo yake ni kwamba imeendelea kusababisha madhara. Mfano mimi nilishapata ajali ya gari kufeli breki kilima hii ikaenda kutumbukia kwenye shimo iliyoko mwanzo kule. Ndio maana nikagongwa hapa, ndio maana ya hii alama hapa.
Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji barabara hii itengenezwe. Ina toka 2010, 10, 11 tulipata ahadi ya kutengenezwa barabara hii, na matokeo yake ni kwamba tuliondoa nyumba barabarani, tuliondoa migomba, tuliondoa na miti kwa ahadi hiyo ya kutengenezwa, lakini ahadi zenyewe hazitimii. Ndio maana tumeamua kuandamana, kulalamika, kupaza sauti zetu.
Mimi naitwa Loi Oleloilole, ni mwenyeji wa kata ya Kiutu, kijiji cha Sekei. Tunalalamika hii barabara kwa kweli ni mbovu kwa muda mrefu mno, miaka imepita. Kila wakati tukiuliza tunaambiwa fedha zimeshatengwa, na inapotengwa fedha hawatekelezi. Baadaye tena uchaguzi ukipita wanaanza kuja tena kusema fedha zimetengwa na kadhalika. Lakini yote kwa yote, juzi katika kipindi hichi cha 2010 na 20 kuendelea hivi sasa, walituahidi kabisa kwamba fedha zimeshatengwa na kwamba barabara itaanza soon, yani Januari inaanza. Lakini tangu Januari mwenyekiti wa council na mbunge wote wanasema itaanza mara moja, lakini hakuna hata mmoja, yani barabara hatujaona. Pili, walimleta mpaka mkandarasi kwenye kata, wakasema huyu ndio atakuwa mkandarasi hapa. Hakuonekana mpaka sasa. Wakaleta vifaa vyao, wakategea pale, wakaweka mabango kuonyesha kwamba barabara hii ya Sekei Olgilai inatengenezwa, lakini mzee, hakuna kitu.
Naitwa Emmanuel Piniel na mimi ni mkazi wa Olgilai hapa, na njia yangu kubwa sana ya kupita ni hii ya kutoka Sekei kuja Olgilai. Nitangulia kusema kwamba barabara hii ni mlango wa halmashauri yetu ya Arumeru hapa wa kuingia huku kwenye forest na kwenye vyanzo vya maji waterfalls, na pia idara ya maji wana ofisi zao huku juu, na imekuwa kichocheo kikubwa sana cha maendeleo hasa kwa nchi yetu na katika kata yetu hii. Lakini barabara hii pia imekuwa kikwazo sana kwa maendeleo yetu, kwa sababu barabara hii ni mbovu. Kila wakati maji, mvua ikinyesha, maji yanapita hapa na bomoa barabara, na watu wanaotembea kwa miguu hata kwa vyombo vya usafiri wanapata shida sana. Binafsi mimi mwenyewe niliwahi kuteremka hapa na gari dogo, breki ikafeli hapa mlimani. Ilibidi tuingie tugonge ukuta ili tuweze kuokoa maisha yetu. Kwa tunaomba mamlaka husika inayohusika na barabara hii kama walivyoahidi na tukatangaziwa kwenye mikutano mbalimbali, kwenye matukio mbalimbali, kwenye misiba ya kwamba barabara hii itatengenezwa ifikapo Novemba mwaka jana. Mpaka leo hatuoni kinachoendelea. Tumeona greda zimeletwa, zimewekwa pale halmashauri, lakini baadaye zikaondolewa. Na kwa tetesi tunasikia kwamba mkandarasi ametambulishwa ofisi ya kata, lakini sasa tuna hofu, tunaogopa kwa sababu hata kipindi cha nyuma wakati tumeondoa nyumba barabarani na migomba na kila kitu, tukaambiwa kwamba lami inawekwa, lakini baadaye tukasikia tetesi kwamba barabara imehamishwa, imepelekwa Mianzini, nyingine sijui Sanawari. Kwa hiyo hiyo ndio hofu yetu kubwa. Tunaomba uongozi wa juu, waziri mkuu, tunaomba Mama Samia utusaidie barabara yetu hii ili iweze kutengenezwa.
Hawa watu wameandika barua, wanahitaji majibu officially. Sasa si wanatakiwa wasubiri majibu kutoka kwa waliomwandikia. Mimi nikijibu tena ambao wamesema wanamwamini yule, najibu ni sasa, hata nikijibu hatakubali. Kwa hiyo sina sababu ya kujibu.